Kweli kabisa Bwana unastahili. Ni kweli kabisa Jehova unastahili. Unastahili Bwana kuinuliwa na kuabudiwa. Unastahili Bwana heshima ya mioyo yetu na sifa za mioyo yetu. Baba, na ndio maana tunakupa sifa na utukufu, maana unastahili. Tunakupa heshima na adhama, maana unastahili. Tunakupa enzi na mamlaka, maana unastahili. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asubuhi nyingine tena ya pekee. Baba, tuko tayari, tunatamani tukusikie wewe, tunatamani tusikie kutoka kwako. Baba, naomba fungua akili zetu tupate kuelewa na maandiko, fungua fahamu zetu tupate kuelewa maandiko, tupate kuelewa kile ambacho nasema nasi asubuhi ya leo. Naomba unitumie nami kuhani wako na mpakwa mafuta wako kwa siku hii ya leo, ili watu wako wakapokee kile ulichokikusudia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, oh, nami kwa mamlaka ya jina lako ninaharibu kila roho za giza zilizobana maisha ya watu wasipige hatua katika jina la Yesu. Ninapiga nguvu zote za giza zinazopambana kuzuia watu wasipokee kile ulichokikusudia. Mungu mtakatifu, ninaomba kila mmoja atakapotoka kwenye ibada hii atoke wakati anasema, hakika leo nimemwona Bwana, hakika leo nimemwona Bwana. Nami naahidi ya kwamba ye Bwana, sifa na utukufu nitarudisha kwako, maana peke yako Mungu wetu ndiye unayestahili, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Tumpe Bwana makofi na vigelegele, tumpe Bwana makofi na vigelegele. Unastahili Bwana utukufu, unastahili Bwana enzi na mamlaka, katika jina la Yesu. Amen. Tutasoma neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Mithali sura ya 14 mstari wa 23 kipengele A, na tutasoma pia kitabu cha Isaya 65 mstari wa 23. Kitabu cha Mithali ile sura ya 14 mstari wa 23 kipengele A. Kitabu cha Mithali 14 mstari wa 23 kipengele A. Na tamani tusome pamoja kama wengi tumepata. 1, 2, 3. Katika kila kazi mna faida. Amen. Twendeni kwenye kitabu cha Isaya. Isaya 65 mstari wa 23. Isaya 65 mstari wa 23. Natamani tena tusome pamoja. Isaya 65 mstari wa 23, tumewekea hapo kwenye ubao. Tusome kwa pamoja. 1, 2, 3. Hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa taabu, kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana, na watoto wao pamoja nao. Amen. Tukae katika uwepo wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni amen ya watu wachache. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kama una amani tupungiane mkono. Haleluya, haleluya. Amen, amen. Sasa nyanyua mkono wako mmoja wa kulia juu. Nyanyua mkono wa kulia juu, ulete mdomoni, ubusu mwa. Ufunike namna hii. Aya, rusha kwa watu wawili watatu. Biblia inasema kila mahali alipokuwa anaenda Mtume Paulo anasema salimianeni kwa busu takatifu. Hilo ni busu takatifu. Rusha kwa watu wawili watatu, mwambie amani ya Bwana iwe nawe, amani ya Bwana iwe nawe, amani ya Bwana iwe nawe, amani ya Bwana iwe nawe. Haleluya! Mpe Bwana makofi yenye utukufu na vigelegele kwa Bwana Jesus. Pokea sifa na utukufu Yesu, maana unastahili. Amen. Siku hii ya leo Roho Mtakatifu ametupa somo zuri lenye kichwa kinachosema shughulikia roho ya hasara ili ufanikiwe. Shughulikia roho ya hasara ili ufanikiwe. Na tumesoma kile kitabu cha Mithali 14 mstari wa 23 kipengele A. Neno la Mungu linasema kwamba katika kila kazi mna faida. Hiyo ni Mithali 14 mstari wa 23 kipengele A. Inasema katika kila kazi mna faida.
Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Mungu amekusudia na anakusudia ya kwamba katika kila kazi unayofanya, katika kila mradi unaoanzisha, katika kila biashara unayoifanya uone faida. Kwa hiyo ni mpango wa Mungu halisi tuone faida. Na ndio maana anasema ya kwamba mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida. Kwa hiyo ni mpango wa Mungu kabisa ya kwamba unatakiwa upate faida na uone faida katika kila kazi na katika kila mradi na katika kila biashara unayoifanya. Na tumesoma kitabu cha Isaya 65 mstari wa 23. Hapo kwenye kitabu cha Isaya 65 mstari wa 23 anasema hawatajitaabisha kwa kazi bure. Naomba tusome pamoja, tumewekewa vizuri hapo. 1 2 3. Hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa taabu, kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana na watoto wao pamoja nao. Sasa ukijaribu kuangalia vizuri hilo andiko, anasema hawatajitaabisha kwa kazi bure. Ni Mungu anamsemesha Isaya, anamwambia hawa watu hawatajitaabisha tena kwa kazi bure. Kumbuka wakati huu kwenye hilo andiko, kwenye kitabu cha Isaya hiyo 65, Mungu alipokuwa anasema na Isaya, ilikuwa ni wakati ambao wana wa Israeli wametoka utumwani. Kwa hiyo walipokuwa utumwani walikuwa wanajitaabisha kwa kazi bure, wanafanya kazi ya waoni faida ya kazi wanaofanya, wanafanya kazi ya walipwi, wanafanya kazi ya waoni kupiga hatua. Kwa hiyo ndipo Mungu akamsemesha akamwambia ya kwamba kuanzia sasa hawa watu hawatajitaabisha kwa kazi bure tena, hawatajitaabisha kwa kazi bure. Maana ni kwamba kila kazi watakayoifanya wataona matokeo yake, kila kazi watakayofanya wataona matunda yake, kila biashara watakayofanya wataona matokeo yake, wataona faida yake, wataona kupenya, wataona kuvuka. Anampa sababu, anamwambia hivi, kwa sababu wao ni uzao wa hao waliobarikiwa na Bwana na watoto wao pamoja nao. Kwa hiyo hawatajitaabisha kwa kazi bure. Tumeona kabisa pale anasema kwa sababu, kwa sababu. Hebu naomba mniwekee tena hilo andiko tafadhali. Naomba mniwekee tena hilo andiko hapo. Unaona pale anasema hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa taabu. Kwa sababu, anatoa sababu, kwa sababu, kwa sababu. Naomba tusome hapo kwa sababu, 1 2 3. Kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana na watoto wao pamoja nao. Kwa hiyo hapo anatueleza sababu ya Mungu kutotaka wao wajitaabishe kwa kazi bure. Anasema hawatajitaabisha kwa hiyo kazi bure, kwa sababu wao ni uzao wa hao waliobarikiwa na Bwana, na sio wao tu, wao pamoja na watoto wao. Nami nakuombea katika jina la Yesu, wewe ni uzao wa hao waliobarikiwa na Bwana, wewe na watoto wako. Kwa hiyo hautajitaabisha kwa kazi bure katika jina la Yesu. Kuna watu hawajanisikia hapa, naongea na mtu mmoja hapa. Hautajitaabisha kwa kazi bure tena katika jina la Yesu, maana wewe ni uzao wa hao waliobarikiwa na Bwana. Haleluya, haleluya. Kama umebarikiwa na Bwana, punga mkono wako, nyanyua mikono yako yote miwili juu, piga makofi kwa Bwana Yesu. Kama wewe ni uzao wa hao waliobarikiwa na Bwana, ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Nataka nikwambie hivi, sisi ni uzao wa hao waliobarikiwa na Bwana. Kwa hiyo hata maadui zetu wapambane kutuzuia, hawataweza kutuzuia katika jina la Yesu, maana tumebarikiwa na Bwana. Hata wafanye uchawi kutuzuia, hawataweza kutuzuia katika jina la Yesu, maana tumebarikiwa na Bwana. Hata wafanye hila, watusingizie, wainue vita ya namna gani, oh, hawataweza kutuzuia, kwa sababu sisi ni uzao wa hao waliobarikiwa na Bwana. Ni wangapi hapa wanasema ya kwamba mimi ni uzao wa hao waliobarikiwa na Bwana na wala sizuiliki, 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 maana nimebarikiwa na Bwana. Oh, sema amen, amen, amen. Haleluya. Waliobarikiwa na Bwana, haleluya. Kwa hiyo Mungu hataki ujitaabishe kwa kazi bure, kwa sababu ndani yako una mbegu ya baraka. Kwa hiyo Mungu hataki ujitaabishe kwa kazi bure. Sasa nisikie. Sasa adui anapoinua vita, adui anapoinua vita, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba shetani ni adui yetu.
Na shetani ana mawakala wake, wachawi, waganga, washirikina, hao wote ni mawakala wa shetani. Sasa shetani anapoinua vita kwenye maisha yetu, kuna wakati hila anayoinua ili kumzuia mtu asifike kwenye mafanikio yake au kumchelewesha mtu asifike kwenye mafanikio yake, anatengeneza roho inayoitwa roho ya hasara. Anatengeneza roho inaitwa roho ya hasara, na sio watu wengi wanafahamu. Kwa hiyo anapoinua ile roho ya hasara, ile roho ya hasara ni roho ya adui ambayo inafanya kazi ya kuharibu faida anayotakiwa mtu kupata kwenye kazi. Ni roho ya adui inayofanya kazi ya kuharibu faida anayotakiwa mtu kupata kwenye biashara, anayotakiwa mtu kupata kwenye miradi, anayotakiwa mtu kupata kwenye vitega uchumi, anayotakiwa mtu kupata kwenye maisha yake. Na mara nyingi roho hii ya hasara inapoinuka kwenye maisha ya mtu au kwenye maisha ya watu, lengo kubwa la roho hii ni kumchelewesha mtu kufika kwenye mafanikio anayotaka kufika, au kumzuia mtu kabisa asifike kwenye mafanikio anayotakiwa kuyafikia au mahali ambapo anatakiwa kufika. Nisikilize tu kwa makini, mtu wa Mungu, itakusaidia. Sasa adui anapoinua hii roho ya hasara, huwa anatumia mbinu kubwa tatu ili kusababisha hasara kwenye maisha ya mtu. Ndio nataka tuangalie hizo mbinu, tuingie ndani kidogo. Adui anatumia mbinu kubwa tatu kusababisha hasara kwenye maisha ya mtu, kwenye maisha ya mtu. Mbinu ya kwanza ni kuachilia uharibifu kwenye lango lililobeba mafanikio ya mtu. Hebu sema, kuachilia uharibifu kwenye lango lililobeba mafanikio ya mtu. Kwa kuna wakati adui huwa anaachilia roho ya uharibifu kwenye lango ambalo limebeba mafanikio ya mtu. Kwa hiyo anaachilia ile roho ya uharibifu maalum kabisa pale kwenye lango lililobeba mafanikio ya mtu. Kumbuka, ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa malango. Mungu akitaka kumfanikisha mtu leo, anachokifanya anamfungulia mlango mkubwa wa huyo mtu kufanikiwa. Ndio Biblia inavyotuambia hivyo kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa 9, ya kwamba Mungu akitaka kumfanikisha mtu anamfungulia mlango mkubwa wa kufanikiwa sana. Na huo mlango mkubwa wa kufanikiwa sana unapofunguliwa, adui naye ana kawaida ya kuinua vita kwenye ule mlango mkubwa ambao Mungu ameufungua kwa ajili ya mtu. Kwa ukizungumzia ndoa, kuna malango ya ndoa. Ukizungumzia biashara, kuna malango ya biashara. Ukizungumzia kazi, kuna malango ya kazi. Ukizungumzia kitu chochote, afya, kuna malango ya afya. Ukizungumzia familia, kuna malango ya kifamilia. Kwa kila kitu kwenye ulimwengu wa roho kinafanya kazi kimalango, kinafanya kazi kimalango. Mungu akitaka kumfanikisha mtu anafungua milango. Adui akitaka kumdhibiti mtu asiende pale ambapo Mungu amekusudia aende, anainua vita kwenye malango, anafunga mlango au anainua upinzani kwenye mlango mkubwa ambao Mungu ameufungua. Tunaenda sawa watu wa Mungu? Tunaenda sawa watu wa Mungu? Kama unanielewa tupungiane mkono. Amen. Tusome kitabu cha Isaya 24 mstari wa 12. Isaya 24 mstari wa 12. Isaya 24 mstari wa 12. Naomba mniwekee pale kwenye skrini tafadhali. Isaya 24 mstari wa 12. Isaya 24 mstari wa 12. Naomba tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3. Ndani ya mji umebaki ukiwa na lango lake limepigwa kwa uharibifu. Sasa huyu ni Mungu alikuwa anazungumza na nabii Isaya. Wakati Mungu akizungumza na nabii Isaya, ilikuwa ni wakati ambao watu ndani ya mji walikuwa wanapita kwenye changamoto, hali za watu zimefanana. Ukipata tu muda kasome Isaya 24 yote, utagundua kwenye mstari wa pili anasema hali ya mtu anayenunua inafanana na hali ya mtu anayeuza.
Hali ya mtu mwenye vitu inafanana na hali ya mtu asiyekuwa na vitu. Hali ya kuhani inafanana na hali ya mtu wa kawaida. Hali za watu zilifanana ndani ya mji. Kwa hiyo wote walikuwa wanapita kwenye changamoto ya kiuchumi, maisha yakawa magumu isivyo kawaida. Sasa maisha yalipokuwa magumu, Isaya akiwa kwenye uwepo wa Bwana anatafuta namna ya kujua ya kwamba tatizo gani linasababisha hali ya namna hii ndani ya mji. Ndipo Mungu akamsemesha ya kwamba ndani ya mji kumekuwa na ukiwa, na ukiwa unauona ndani ya mji ni kwa sababu lango la mji limepigwa na roho ya uharibifu. Ni kwa sababu kuna uharibifu umepiga kwenye lango la mji. Kuna uharibifu umepiga kwenye lango la mji. Kwa kuna uharibifu umeingia, kuna uharibifu umeingia. Na hiyo na huo uharibifu ulioingia ndio uliosababisha hali ya namna hii kwenye maisha unayoyaona ya watu. Kwa hiyo watu maisha yao yamekuwa magumu kwa sababu uharibifu umepiga kwenye lango, na kwa sababu uharibifu umepiga kwenye lango la mji, angalia maisha ya watu wote ndani ya mji yakafanana. Sasa kuna wakati roho ya uharibifu inaweza ikaingia mahali popote kwenye maisha ya mtu. Na roho ya uharibifu ni roho ya adui ambayo huwa inafanya kazi ya kuharibu vitu, kuharibu mali, kuharibu chochote. Yani yenyewe inaachia tu uharibifu kwenye malango yaliyobeba mafanikio ya mtu. Inaweza ikapita kwenye eneo la afya. Ikipita kwenye eneo la afya, unaweza ukashangaa yanaibuka magonjwa kwa sababu kuna uharibifu umeingia kwenye lango la afya. Yanaibuka magonjwa mpaka unashangaa ndani ya familia, anaumwa huyu anamaliza ameumwa huyu, au anatokea tu mtu mmoja anaumwa. Uchumi wa watu kwenye familia unapigwa kwa sababu ya mtu mmoja anaumwa. Namfahamu jamaa mmoja, rafiki yangu ambaye siku hizi amekuwa rafiki yangu, nilikuwa naomba naye. Huyo ndugu mtoto wake alikuwa na changamoto ya kuishiwa damu, na alipokuwa na changamoto ya kuishiwa damu alipelekwa hospitali zote za hapa Dodoma, ikashindikana. Ikashindikana, akapelekwa Kenya. Amepelekwa Kenya, hatumii tena bima, akaanza kutumia gharama za kawaida. Kumbuka hapo anachotafuta adui ni uchumi. Akaanza kutumia gharama za kawaida Kenya. Akatoka Kenya ikashindikana, akapelekwa South Africa, anatumia tu hizo gharama, gharama tu zinaenda. Ametoka South Africa imeshindikana, akaenda India. Ameenda India akapewa midawa ya kutosha, akaja akaambiwa awe anahudhuria kliniki Dar es Salaam. Hiyo siku huyo mpendwa alikuwa amekaa anasikiliza somo moja ambalo nimelifundisha, liko kwenye YouTube, kwenye chaneli yangu ya YouTube. Nikiwa nafundisha hilo somo akasikiliza, kwa sababu kuna namba za simu zinatembea pale, ndo akanitafuta. Alivyonitafuta pale ndo mwanzo wa kujuana na ndo tukawa marafiki. Alivyonitafuta akanieleza hiyo changamoto, nikamwambia njoo na huyo mtoto hapa kanisa kuu Cathedral, mimi niko pale Cathedral. Akaja naye pale kanisa kuu, nikamsikiliza. Baada ya kumsikiliza nikagundua tu kwamba hii ni hila ya adui. Anakuambia mtumishi, mpaka sasa hivi nimeuza viwanja karibia vyote, tumebaki na kiwanja tulichojenga. Nimeuza magari yote, nilikuwa na magari matatu, tumebaki na gari moja tu la mama. Huyu mtoto shule hajaenda muda mrefu, haishi siku tatu mtoto amezima, haishi siku tatu mtoto amezima. Roho iliniuma vibaya sana. Yule baba alikuwa anatoa machozi. Ukiona sehemu mwanaume anatoa machozi, ujue hali imekuwa ngumu. Akamwambia mtumishi, nimechoka, nimechoka. Yaani hapa nilipo hali imekuwa ngumu kiuchumi isivyo kawaida. Kila tukienda kliniki, hela tunayotumia mtumishi haisemeki. Sasa hivi nimeanza kukopa ili maisha yaende. Nimeanza kukopa ili maisha yaende. Nimefunga biashara zangu karibia zote. Hali imekuwa mbaya. Roho iliniuma. Unajua roho iliniuma. Roho iliniuma vibaya sana. Nikamwambia baba, tunamuomba Mungu, tunamwamini Mungu. Tulianza kuomba pale. Tumeanza tu kuomba, yule mtoto alianguka, alipuka mapepo. Yale mapepo yakasema tumetumwa tuje tuhakikishe kwamba hainuki kiuchumi, haendelei kuinuka kiuchumi. Na sisi ndio tumekuja tunachukua hizi hela. Yaani tumetumwa tuhakikishe hainuki kiuchumi, haendelei kuinuka kiuchumi. Angalia, tukakemea lile pepo, kemea lile pepo, akafunguka. Amefunguka yule baba hajaamini macho yake. Akaniambia mtumishi, siamini amini kama amefunguka. Nikamwambia baba, kwani kila baada ya siku ngapi ilikuwa anaweza akazima? Akaniambia kila baada ya siku tatu anazima, anaenda kuongezewa damu.
Nikamwambia ngoja tusubiri, usitumie nguvu kubwa, tusubiri ndani ya hizo siku tatu. Kama ataanguka tena, labda kama sio Mungu tunayemtumikia. Zikaisha hizo siku tatu, yule mtoto hakuanguka tena katika jina la Yesu Kristo. Hakuanguka tena, hakuanguka tena. Kwa nini? Kwa sababu tunaye Mungu ambaye neno lake moja linaweza likabadilisha historia ya mtu. Nataka nikwambie, hata kama kuna jambo unaona linakuchosha, unaona limekuumiza, unaona limekuchosha, umechoka, uone namna ya kuendelea mbele, uone kama utavuka. Oh, ninakutangazia kwenye madhabahu hii asubuhi ya leo, acha Bwana akuvushe katika jina la Yesu. Acha Bwana akuvushe katika jina la Yesu. Kuna mtu hajanisikia hapa, una jambo lako unaona aliendi vizuri, ninakutangazia kwenye madhabahu hii ya Bwana, acha Bwana akuvushe katika jina la Yesu. Oh, hatuna msaada mwingine ila msaada wetu ni Bwana. Sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana, hatuna msaada mwingine ila ni kwa Bwana. Hatukati tamaa, maana Bwana ni nguvu yetu. Haleluya, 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 haleluya. Kama unanielewa, tupungiane mkono, tupungiane mkono. Haleluya. Sikia nikwambie, hata kama unaona mambo ni magumu, usikate tamaa mpaka mkatisha tamaa akate tamaa kukukatisha tamaa katika jina la Yesu Kristo. Usikate tamaa, usikate tamaa. Mungu anaweza kufanya. Kwa hiyo tangu ile siku yule mtoto hakuanguka tena mpaka leo tunavyoongea. Yule mpendwa alikuwa ni Mkatoliki, sasa hivi ni Mluteri. Amehamia kwetu, amesema nakuja hapa hapa ambapo muujiza umetokea, ila sikumwambia aje, ameguswa yeye mwenyewe. Amen. Kwa hiyo roho ya uharibifu ilipiga kwenye eneo la afya. Sasa hiyo ilikuwa ni kwenye eneo la afya. Kuna wakati roho ya uharibifu inaweza ikapiga kwenye malango ya biashara. Kwa sababu nimekuambia kila kitu kinafanya kazi kimalango. Ikipiga kwenye eneo la biashara, unaweza ukashangaa adui ameachia giza kwenye malango ya biashara. Wateja wakija hawaji kununua kwako. Kwa nini? Kwa sababu kuna giza, hawaoni chochote kilichoko ndani. Naongea na watu hapa ambao hawaonagi wateja kwenye biashara. Adui anaweza akaachia hila ya giza kupiga kwenye lango la biashara ya mtu. Adui akiachia giza kwenye malango ya biashara, watu wanapita hawaoni duka hapo, hawaoni chochote unachouza. Ndio ile unakuta mjini watu wanauza bidhaa zinafanana, duka hili, duka hili, duka hili, watu wanauza kwa bei moja, lakini kwenye duka moja watu wameunga foleni isivyo kawaida, alafu kwenye duka lingine mwingine amelala. Anayeuza amelala, amepiga usingizi, amepiga usingizi, unaenda mpaka unamshtua, wewe mbona unalala dukani? Ndo anashtuka, anashangaa. Lakini kuna mwingine anauza na hamna hata anachokiongea, lakini anauza sana. Kitu gani kimetokea? Kuna giza limeachiwa kwenye lango la ile biashara. Kwa yule mtu haoni kupita, haoni kuvuka. Sio pale tu, adui anaweza akaachilia uharibifu kwenye amani ya familia. Adui akipiga akiharibu amani ya familia, uwe na uhakika hakutakuwa na mafanikio kwenye hiyo familia. Kwa nini? Kwa sababu adui ameharibu amani ya familia. Amani inaenda pamoja na mafanikio. Ndio maana unaona kwa mfano Ukraine na Urusi ilipigana. Angalia, uchumi wa dunia ukayumba. Uchumi wa dunia ukayumba. Wanapigana Ukraine na Urusi. Hadi Tanzania si maisha yalikuwa magumu. Hadi Kenya si watu wakaanza kuandamana, maisha yamekuwa magumu. Wanapigana nchi nyingine. Kwa nini? Kwa sababu adui ameiba amani. Adui akiiba amani, watu wanasahau kufanikiwa. Okay, hiyo iko kimaandiko. Tuwekee kitabu cha Maombolezo 3 mstari wa 17. Maombolezo 3 mstari wa 17. Tuwekee pale kwenye ubao. Maombolezo 3 mstari wa 17. Tuone kitu hapo. Maombolezo 3 mstari wa 17. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 17. Anasema hivi, umeniweka nafsi yangu mbali na amani, nikasahau kufanikiwa. Naomba tusome pamoja, 1 2 3. Umeniweka nafsi yangu mbali na amani, nikasahau kufanikiwa. Hiyo ni hila ya adui. Wakati mwingine adui akiweka nafsi ya mtu mbali na amani, huyo mtu anasahau kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu adui ameweka nafsi yake mbali na amani. Kuna wakati adui anaweza akatenga ndoa yako mbali na amani. Akiondoa ndoa yako mbali na amani, akiweka ndoa yako mbali na amani, mnasahau kufanikiwa.
Na ndio maana unaona adui anapambana, anaachilia mafarakano kwenye ndoa. Wakati mwingine ukiangalia mafarakano yanayotokea kwenye familia yako, ukiangalia vitu vinavyosababisha ni vitu vidogo vidogo tu, vidogo vidogo tu vinasababisha amani inaondoka, amani inakuwa hamna. Lakini anachotafuta adui ni kukuweka mbali na kufanikiwa, ni kukuweka mbali na kufanikiwa, ni kukuweka mbali na kufanikiwa. Okay, kuna wakati adui anaweza asitumie hiyo hila ya mafarakano, lakini uharibifu ukapita kazini, ukashangaa adui ameinua roho ya kusingiziwa. Unashangaa umesingiziwa kitu ambacho we mwenyewe unasikia unasema hivi nasingiziwa hichi kitu, yani we mwenyewe unashangaa, yani wanaosikia wanashangaa kwamba imekuwaje fulani amefanya hichi kitu, alafu na wewe uliyesingiziwa na unashangaa mbona hichi kitu sijawahi hata kusikia, sijawahi hata kugusa. Adui anaharibu nini? Adui anaharibu reputation yako, adui anaharibu heshima ulio nayo. Adui akikuharibia heshima, angalia, kuna mahali ambapo utashindwa kuvuka kwa sababu ya kusingiziwa. Kuna watu wamesingiziwa kazini, heshima zao zikaharibika. Kuna watu wamesingiziwa kwenye ndoa, toka hapo ndoa ikaingia kwenye mafarakano. Kuna watu wamesingiziwa maeneo tofauti tofauti, mahusiano yao yakaharibika. Nini adui ameharibu? Ameachilia uharibifu kwenye hilo eneo. Okay, roho ya uharibifu inapokuwepo huwa inafanya kazi na roho ya mauti. Ndio kitu ambacho watu wengi hawafahamu. Roho ya uharibifu inapofanya kazi mahali popote, uwe na uhakika nyuma ya hiyo roho ya uharibifu kuna roho ya mauti. Kuna roho ya mauti. Kitabu cha Ayubu 22 mstari wa 28. Ayubu 22 mstari wa 28. Ayubu 22 mstari wa 28 anasema hivi, uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Naomba mniekee Ayubu 22 mstari 28 anasema, uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Anazungumzia roho ya uharibifu ambayo huwa inatangulia mahali popote, na nyuma ya hiyo roho ya uharibifu kuna kuwepo na roho ya mauti, kuna kuwepo na roho ya mauti. Na inapokuwepo roho ya namna hiyo, na adui anapoinua vita ya namna hiyo, uwe na uhakika popote unapoona uharibifu, uwe na uhakika nyuma ya huo uharibifu kuna roho ya mauti. Roho ya mauti kazi yake ni kuondoa uhai wa vitu, kuondoa uhai wa kile kinachokupa mafanikio, kuondoa uhai wa mtu. Ndio maana ukiona mtoto wako ufaulu wake umeanza kushuka shuleni, uwe na uhakika kuna uharibifu umepita hapo. Unatafuta nini? Unatafuta kuua kabisa ufaulu wake. Unashangaa mwisho wa siku amefeli kabisa. Uharibifu umeingia kwenye biashara, biashara imeanza kuharibika. Mwisho wa siku biashara inakufa kabisa. Okay, anyway, tuendelee mbele kidogo. Na mara nyingi, nisikilize hapa, nisikilize hapa. Mara nyingi, nisikilize kwa makini mtu wa Mungu. Mara nyingi hiyo vita inapotokea, roho ya uharibifu, roho ya mauti inapotaka kutokea mahali popote, au roho ya hasara, huwa Mungu anasema na mtu. Huwa Mungu anasema na mtu. Na anaposema na mtu anatarajia huyo mtu achukue hatua. Sasa kuna ishara nyingi ambazo huwa Mungu anatumia kusema. Moja ya ishara anayotumia kusema ni huzuni inayoambatana na moyo kuuma. Huzuni inaambatana na moyo kuuma. Yaani unashangaa hamna mtu amekukwaza, hamna mtu mmepishana, lakini ghafla tu unasikia moyo unauma. Moyo unauma. Kuna namna moyo unauma, una huzuni. Inaweza ikawa imeanzia mchana, imeanzia asubuhi, imeanzia jioni. Lakini unashangaa tu ghafla kuna huzuni imeingia ndani ya moyo. Hauna amani, hauna furaha hata kidogo. Wangapi wamewahi kukutana na hali ya namna hiyo? Tupungiane mkono. Amewahi tu kushangaa ghafla kuna huzuni ipo ndani, ipo ndani. Hamna mtu ambaye mmepishana, lakini kuna hali ya huzuni unaisikia ndani. Ni Mungu anakusemesha. Ni Mungu anakusemesha. Mungu anakusemesha. Hiyo unaweza kuona hata kwenye kitabu cha Zaburi ya 55 mstari wa 4. Unaweza ukaona kitu cha namna hiyo. Okay, sasa twende mbinu ya pili, twende mbinu ya pili ili tuweze kumaliza. Mbinu ya pili adui anayotumia ili kuachilia hasara au kusababisha hasara. Mbinu ya pili ni mfuko uliotoboka toboka. Hebu sema mfuko uliotoboka toboka. Hata kusema ni shida. Tuseme wote kwa pamoja, mfuko uliotoboka toboka. Sasa hiyo iko kwenye Biblia, kitabu cha Hagai 1 mstari wa 6. Naomba Hagai 1 mstari wa 6, watumishi wa Bwana kwenye screen.
Hagai 1 mstari wa 6. Tutafute mfuko uliotoboka toboka ili nikiwa na kufafanulia uone kabisa ni kitu ambacho kiko kimaandiko. Mfuko uliotoboka toboka. Hagai 1 mstari wa 6. Tusome kwa pamoja, 1 2 3. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi. Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Umeona hapo? Anasema na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Pale juu anasema mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, hasara. Anapata mshahara anatia kwenye mfuko uliotoboka toboka, manake inapotea, inapotea. Sasa nisikie, huyu anayezungumza hapo ni Hagai, nabii Hagai, nabii Hagai. Sasa Hagai alipokuwa anazungumza hapo, ni Mungu alikuwa anamsemesha juu ya hali ya watu, kwa sababu Hagai ni nabii na Mungu wakati ule alikuwa anasema na manabii. Kwa hiyo alikuwa anamsemesha juu ya hali ya watu, kwa sababu hali ya watu ilikuwa imebadilika. Watu wanaishi maisha magumu, mambo hayaendi, hakuna kinachoenda. Ndio Mungu akaamua kumsemesha. Anamwambia hawa watu wanapanda mbegu, wanapanda mbegu nyingi, wanavuna kidogo, hasara. Anamwambia wanapata mshahara, lakini wanatia kwenye mfuko uliotoboka toboka. Sasa Mungu anapomwambia mfuko uliotoboka toboka, hawa watu alikuwa azungumzi juu ya ishu ya kimwili. Ingekuwa anazungumza juu ya ishu ya kimwili, hamna mtu mwenye akili timamu ambaye atapata mshahara aweke kwenye mfuko uliotoboka toboka. Eti mamangu, utapata mshahara uweke kwenye mfuko uliotoboka toboka. Mwenyekiti wetu wa fedha, utapata mshahara utie kwenye mfuko uliotoboka toboka? Haiwezekani, labda hapo kama hauna akili timamu. Lakini kama una akili timamu huwezi kuweka mshahara kwenye mfuko uliotoboka toboka. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo tunagundua kwamba anapozungumza juu ya mfuko uliotoboka toboka, alikuwa anazungumza ishu ambayo ni ya kiroho, swala ambalo ni la kiroho. Anasema hawa watu wanapata mshahara wao, wanajua wameutunza, lakini kwenye ulimwengu wa roho wanaweka kwenye mfuko uliotoboka toboka. Kuna hila ya adui inaitwa hila ya mfuko uliotoboka toboka. Mtu ambaye adui ameachilia hila ya namna hii kwenye maisha yake, mara nyingi mtu wa namna hii hela anapata lakini anapoteza, ana vita ya kupoteza. Mtu wa namna hii dalili kadhaa zinaonekana. Dalili ya kwanza, anapata hela lakini hizo hela hazimsaidii kupiga hatua kwenda kwenye mafanikio anayoyataka. Kwa unakuta mtu kweli anafanya kazi nzuri, kweli anapata hela, lakini ukimuuliza umefanya nini au unafanyaga nini, haoni chochote anachokifanya na hizo hela. Kwa nini? Kwa sababu ya huo mfuko uliotoboka toboka. Dalili ya pili, mtu wa namna hii anapoteza mara kwa mara. Akiingia kwenye biashara, ataanzisha biashara, ile biashara inakufa, mtaji wote unapotelea kule kwenye ile biashara. Yaani anaingia tu kwenye mradi fulani, akianzisha huo mradi kabla hata hujampa faida, hujarudisha hata ile hela, unakufa wote. Kuna mama mmoja ni mjane, tulikuwa tunamwombea na kumtia moyo, alikuwa amelazwa, alinunua gari jipya la biashara, na hilo gari alinunua baada ya kuuza kiwanja chake kimoja, akanunua Hiace ya biashara milioni 15. Wakati ule nakumbuka alinunua milioni 15 na hela hivi. Amenunua ile Hiace ya biashara mpya, ile ile siku inakuja ikapata ajali, ikaungua moto yote, yakabaki machuma chuma tu. Nini? Amepoteza. Amepata ile hela, ameweka, lakini mfuko umetoboka. Kwa hiyo lile gari limeungua. Mtu wa namna hiyo apige hatua, adui amemdhibiti, apige hatua. Kwa unakuta umepata hela, umesema ngoja niwekeze kwenye biashara fulani, inaisha ile biashara inakufa. Au wakati mwingine, dalili nyingine, unapata hela unadhulumiwa, unapata hela umetapeliwa, umepata hela. Kuna mtu mmoja juzi juzi nilikuwa naongea naye kama wiki iliyopita hivi, nilikuwa namtia moyo. Kuna biashara kaiona mtandaoni, alipoiona mtandaoni kaingia kwenye biashara. Siku ya kwanza akaona akiweka anapata, baada ya muda mfupi akaweka milioni 33, ikaliwa yote mpa yote ikaliwa, yote ikaliwa, yote. Nini? Amepoteza yote, amedhulumiwa yote, amedhulumiwa. Nini? Mfuko uliotoboka toboka.
Wakati mwingine ukipata hela, dalili nyingine ya mtu ambaye kuna mfuko uliotoboka toboka, akipata hela yanaibuka matatizo, yanaibuka matatizo, tafikiri ile hela imeita matatizo, yanaibuka matatizo, yanaibuka matatizo, ile hela ikikata pang na matatizo yanaisha, maisha yanaendelea, unaanza upya, unaendelea kudunda. Nini? Mfuko uliotoboka toboka. Katika jina la Yesu Kristo leo lazima tushughulike na kila hila ya adui kwa damu ya Yesu Kristo. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Okay, ya mwisho, ya mwisho tumalize. Ya mwisho, hila ya mwisho, kuua kiu na shauku ya kufanya kile ambacho kingekupa mafanikio. Hiyo ni hila ya tatu ya adui kusababisha hasara kwenye maisha ya mtu. Anaua kiu na shauku ya kufanya kile ambacho kingekupa mafanikio. Kwa unashangaa hauna kiu na shauku, ulikuwa unasema utaanzisha biashara, ghafla tu hauna kiu na shauku ya kuanzisha hiyo biashara tena. Ulikuwa una juhudi na bidii kazini, na kwa ile bidii na juhudi adui alikuwa anaona kabisa kwamba huyu kwa hii bidii na juhudi alionayo kule mbele atakuja asemewe vizuri apate cheo. Ghafla tu ile shauku na kiu ya kufanya kazi kwa bidii inakata. Inakuwa unaenda ofisini serikalini, ukienda unafika unashika tu simu, unachati na mashoga na mashosti, inafika muda wa kutoka kazini, unatoka kazini, haufanyi tena. Adui ameua kiu na shauku. Wakati mwingine kuna mradi ambao ulikuwa unatamani kuanzisha, umetupa hesabu nzuri, nikifanya hiki faida yake itakuwa ni, nikifanya hiki faida yake itakuwa ni. Tukiangalia hizo hesabu tunasema wiki ijayo unakuwa tajiri, lakini huanzi. Na ili adui afanikiwe hapo, huwa anafanya mambo manne. Jambo la kwanza, anamsababisha mtu aone kufeli kabla ya kuanza. Yaani unaona kabisa kwenye hii biashara hapa sitoboi kabla hujaanza. Na wakati kuna neema na ni Mungu amekusemesha moyoni mwako ya kwamba anzishe hicho kitu, lakini adui anakuonyesha kufeli kabla ya kuanza. Mbinu ya pili, adui ana kawaida ya kumfanya mtu kuchoka njiani kabla hajafikia ile hatua ya kupata matunda. Yaani umeanzisha mradi, umeanzisha vizuri, ulikuwa una moto nao, una moto nao kweli. Kabla ule mradi haujaanza kukupa faida iliyotakiwa, unakata tamaa, unaishia njiani. Ndio ile vita ya kutokumaliza, vita ya kutokumaliza, unaishia njiani. Unaanzisha ujenzi wa loji, unaishia njiani. Unaanzisha ujenzi wa nyumba za kupanga, unaishia njiani. Unaanza kufuga kuku, kabla hujafuga vizuri, unaishia njiani, unakata tamaa, unawapotezea, wanakufa, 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 maisha yanaendelea, unaishia njiani. Jambo la tatu, adui ana kawaida ya kumfanya huyo mtu airishe mara kwa mara ili auwe ile kiu na shauku. Anaingiza ndani yako hali ya kuairisha airisha mara kwa mara. Unasema nitaanza mwezi ujao, huo mwezi ukifika unaahirisha. Unasema nitaanzisha, ngoja kwanza angalau ifike mwezi wa nane wa nane. Mwezi huu ndio mwezi wa nane ndio unakata hivi, hujaanzisha hicho kitu ulichokuwa unataka kuanzisha. Umesema tena mwezi wa 10 10 labda au wa 9 mwishoni, na wenyewe unakuja unajikuta unaahirisha. Kwa hiyo unajikuta unaahirisha mara kwa mara, lakini adui anataka nini? Anataka kudhibiti ili usije ukapata ile faida ambayo Mungu anakusudia utakapoanzisha ule mradi. Na jambo la mwisho la nne au hila ya nne kwenye hicho kipengele cha adui kuua kiu na shauku, anasababisha hali ya wewe kusahau sahau. Yaani unajikuta unasema hicho kitu nitakifanya, anakusahaulisha. Siku umekutana nacho mjini au mtu mwingine amefanya, anasema yani na mimi nilikuwaga na mpango wa kufanya hichi kitu, sijui hata nimesahauje. Anakusahaulisha. Yaani kwa lugha nyingine, hii pointi ya nne ya adui kuua kiu na shauku ndio ile kwa Kiingereza wanasemaga adui anakuweka kwenye comfort zone. Adui anakuweka kwenye comfort zone, unaridhika, unaridhika, hauna msukumo na shauku na kiu ya kufanya kitu ambacho kingekusaidia kuinuka tena. Hivi kwa nini tusiombe tushughulike na kila roho ya hasara? Nyingine unakuta imetumwa kichawi, nyingine unakuta imetumwa kiganga, nyingine unakuta ni singizio linatengenezwa mahali na adui juu yako. Kuta nyingine ni hasara, adui anataka asababishe mtoto wako afeli tu ili upate hasara. Mwingine unakuta si mlisikiaga kuna wanafunzi walifariki siku ya graduation, wana graduate degree wakafariki siku ya graduation. Kwa wale wanaofuatilia mitandao ya kijamii vizuri, ile ni nini? Ile ni hasara. Umemsomesha mtoto wako amemaliza degree, siku ana graduate anakufa kwa ajali. Ile ni hasara. Nakumbuka kuna jamaa mmoja tulikuwa tunasoma naye, Wakati nasoma uchungaji, yeye alikuwa anasoma kozi nyingine. Ile siku anatoka kwenda nyumbani kwake, akamwambia mke wake, niandalie na kuku, niandalie na nini, nakuja. Yuko njiani anarudi nyumbani. Yuko njiani anarudi nyumbani. Njiani akapata ajali, akafa. Akafa. Mke wake ameandaa kuku, mke wake ameandaa nini? Roho ya mauti na uharibifu. Adui ameitengeneza hapo. Adui ameitengeneza hapo. Unafikiri kila kitu ni mpango wa Mungu? Hamjasikia ile familia juzi wamefariki watu wanne wa familia moja, si mlisikia? Unafikiri kila kitu ni mpango wa Mungu? Sio kila kitu ni mpango wa Mungu. Mimi lakini sijazungumza sana, ila nasema sio kila kitu ni mpango wa Mungu. Hivi jamani, kwa nini tusiombe? Si uko tayari kuomba? Tusukume maombi kidogo, si ndio jamani, watu wa Mungu? Si ndio jamani? Si una hasira na shetani jamani, utaki kuona faida jamani? Hebu tusimame tuombe, tusimame tuombe. Tusimame tuombe, tuombe tu kidogo, tumalize. Yaani tuombe kwa dakika chache, lakini omba kwa mzigo kama hautaomba tena. Piga hiyo roho ya hasara irudi kwa waliotuma katika jina la Yesu, ikawasumbue mpaka waokoke. Wanataka watengeneze singizio kwako uaibike, hiyo aibu iwarudie katika jina la Yesu Kristo. Amen. Uko tayari kuomba? Nyanyua mkono wako mmoja juu kwa Bwana wa kulia. Nyanyua mkono wako wa kulia juu kwa Bwana. Hebu sema pamoja nami, Bwana Yesu, nasogea mbele zako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, ninajitakasa kwa damu yako ya msalaba. Ninajitakasa kwa damu yako ya Kalvari. Bwana Yesu, kuanzia sasa ninabeba moto wa damu ya Yesu, ninabeba silaha zote za kiroho, nami kuanzia sasa ninapiga. Fanya ishara ya kupiga, imani na matendo. Ninapiga, ninapiga kila roho ya uharibifu, kila roho ya hasara, kila roho ya mfuko uliotoboka toboka katika jina la Yesu. Ninapiga hiyo roho, ninapiga hiyo roho, ninapiga hizo roho, ninapiga hizo roho, ninapiga hizo roho. Aya, piga, piga, piga hizo roho, roho za hasara, roho za uharibifu, roho zote zinazosababisha hasara kwenye maisha yako. Piga hizo roho, piga hizo roho, peleka moto, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Piga hizo roho, piga, lipua. Zinasababisha magonjwa, zinasababisha gari kuharibika haribika, utumie tu fedha, zinasababisha aibu kwenye maisha yako, kwenye familia, kwenye nafasi yako kazini. Piga hiyo roho, piga hiyo roho, piga lipua, piga lipua, piga hiyo roho, hiyo roho ya hasara ipige, iharibu, iteketeze kwa moto. Oh, Mungu wetu ni moto ulao, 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 Mungu wetu ni moto ulao. Achilia huo moto, achilia huo moto, achilia huo moto kwa damu ya Yesu. Peleka moto, peleka moto, moto wa damu ya Yesu kushughulika na kila roho ya hasara, kila roho ya hasara, hiyo hasara inayosababisha uharibifu, inayosababisha mfuko uliotoboka toboka. Anafanya vitu vinapotea, anafanya vitu vinapotea, anafanya vitu vinaharibika. Piga, piga, piga hiyo roho, piga hiyo roho, piga hiyo roho, piga, piga, piga. Achilia moto, achilia moto, achilia moto. Hao wachawi waliotuma hiyo roho ya uharibifu, oh, moto wa damu ya Yesu ukashughulika nao, ukashughulika nao, ukashughulika nao, ukashughulika nao. Huyo mtu anayeumwa, huyo mtu anayeumwa, huo ugonjwa uliokaa kama roho, kama roho, toka, achia, toka, achia, toka, achia, achia hiyo roho ya ugonjwa wa presha, ugonjwa wa sukari, sickle cell, ugonjwa wa moyo, ugonjwa wote uliokaa kama roho, toka, achia, toka, achia, toka, achia hiyo roho ya UTI uliokaa kwenye huo mwili, toka, achia, achia, achia iliyokamata hiyo biashara, nguvu za giza waliokamata hiyo biashara, toka, achia hiyo biashara, toka, achia hiyo biashara.
Achia hiyo miradi, achia hiyo biashara, achia hiyo miradi, achia, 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 achia. Na achilia moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Oh, natangaza kwa jina la Bwana ukaone faida. Jitamkie faida, tamka kuona faida kwenye hiyo kazi, tamka kuona faida kwa sababu ya hiyo biashara, tamka kuona faida kwenye hiyo miradi. Tamka kwa imani, tamka kwa imani. Kuna nguvu ya kutamka. Tamka kuona faida, tamka kuona mpenyo, tamka kuona kuinuka, tamka kuona kupiga hatua mpya. Tamka, tamka kwa imani, tamka kwa imani, tamka faida. Oh, rapakoria basi mandarabakoria, kwa damu ya Yesu tamka kuona faida, tamka kuona mpenyo, tamka kuona kuinuka, tamka kuona oh, faida, faida. Na kubariki ukaone faida, na kubariki ukaone kupenya, na kubariki ukaone kuinuka, na kubariki ukaone kuinuliwa, na kubariki ukaone mpenyo. Oh, ninakubariki, ninakubariki, maana neno la Bwana linasema wewe ni uzao wa hao waliobarikiwa na Bwana, wa hao waliobarikiwa na Bwana, wa hao waliobarikiwa na Bwana. Oh yes, Bwana akakusaidia uone faida, maana umebarikiwa na Bwana, umebarikiwa na Bwana. Rapa koria basaka, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Mpe Bwana makofi yenye utukufu. Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana Yesu, ongeza vigelegele kwa ajili ya Bwana. Oh Jesus, pokea sifa na utukufu, heshima na adhama, maana wewe peke yako ni Mungu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Na kutangazia kwa jina la Bwana, kuanzia leo utaona faida katika jina la Yesu. Mungu anakwenda kukupa ushuhuda, utaenda kuona faida katika jina la Yesu, utaenda kuona faida katika jina la Yesu. Wewe ni uzao uliobarikiwa na Bwana, wewe ni uzao uliobarikiwa na Bwana, ukaone faida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen, amen. Mungu awabariki sana.